Kwa majina naitwa Abdul Manafi Abdalla Msofe. Kwa sasa naishi Korogwe. Nimekuja kuwekeza hapa kwa Maraa ambao huduma zao zote wanazipata kutoka Korogwe. Kwa kifupi, hapa kuna shamba la heka 50 ambao limegawanyishwa katika makundi tofauti tofauti. Kwanza kabisa, kabla yote, tulianza kwa ajili ya maji. Maji ni uhai, maji ndo kila kitu kwenye shamba, kwenye maisha ya binadamu. Tumechimba maji, kisima kiko pale chini ambacho mara ya kwanza tulipata maji ambayo si afya kwa binadamu. Nilipofanya mawasiliano na rafiki zangu ambao wananisapoti katika hili, wakaniambia bado hatujakwama, kuna hili tunaweza kulifanya, ambalo wakanitumia mtambo huu ambao mnauona kutoka Ujerumani, ambao ni mtambo sahihi kabisa kwa kwetu sisi wana Korogwe, wana Handeni na Tanga yote kwa ujumla, ambao mtambo huu unasafisha maji ya magadi, maji ya chumvi, maji machafu kwenda masafi, ambayo hata idara ya maji juzi tulienda kupima, wamesema ni safi kwa afya ya binadamu. Wametoa certificate, wametoa vipimo vyao ambavyo ni sahihi, tayari kwenda kwenye level nyingine. Kwa hiyo mtambo huu kwa sasa unasafisha lita 5,000 kwa lisali moja. Mtambo huu unatumia sola na umeme kawaida, ambao sola zake ndo zile ziko pale panel kama mlivyoziona, ambazo zinazalisha umeme wa 3 phase. Kwa kutumia sola tunaweza tukazalisha masaa 8 hadi 9 ili kupata muda wa ziada wa kufanya usafi wa mashine na vitu vingine vingine. Lakini bado kama maji hayatotosha, kuna umeme, una switch upande wa pili, unawasha umeme, maisha yanaendelea ya uzalishaji wa maji. Kwa maji bado ni mengi, japokuwa tunatumia kwenye shamba, bado kule chini kabisa kama umeona kuna kibanda na kuna mabwawa ya samaki. Hapa huo ni mradi mwingine tena. Kwa hapa chini kuna mradi wa kuku. Kule kuna kilimo kinaendelea, mahindi, nyanya, tikiti na mambo mengine yote. Yote hayo ni kwa ajili ya ajira na mwendelezo wa kilimo kwa kumsapoti mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na Handeni kwa ujumla.
Kero ya kwanza niliyoiona kwa Korogwe na hii na Handeni kwa kifupi ni maji. Hadi sasa tunavyoongea watu wanachimba maji, kila mahali tunapochimba maji tunakutana na maji ni ya chumvi. Mimi cha kwanza sikupepesa macho, nikaona moja moja niende front kupambana na hili ambalo ndo mwafaka wake ndo huu. Maji ukiangalia, ukia test hayana tofauti na Kilimanjaro au Uhai. Na yako maji haya ni treated na ni safi kwa afya ya binadamu. Kama hapo unavyoona kuna glasi tatu hapa zinazoonyesha maji yanayoingia yanayo masafi. Lakini pia kwenye ambalo ni muhimu kuliko yote kwenye afya ya binadamu, kuna filter za aina tofauti tofauti. Lakini filter ambayo ni muhimu kuliko zote, kuna hii tunaita UV filter ambayo nimeifunga hapa kwenye mtambo na kwenye karibu na bomba pale kuna UV nyingine. Hii kazi yake ni baada ya maji yote kusafishwa, kuondolewa magadi na kila kitu, yanakuja ni masafi, lakini kuna hiyo UV filter ambayo kazi yake ni kuua bakteria wote ambao wako kwenye maji na kuchuja. Kwa maji yakitoka hapo ni safi kwa afya ya binadamu, hayana bakteria, hayana rangi, hayana harufu, hayana magadi wala chumvi aina yoyote.